Gari. Lina mambo mengi sana hilo egesho. Ataangalia hali yake ya kiafya, atapumzika kwa huo muda, atapata hata angalau kama ni kiamsha kinywa ikiwa ametoka mapema zaidi. Lakini muhimu pia atazungumziwa na watu ambao watampa ushauri fulani hapo.
Ushauri wa aina gani Bwana Msumba ambao wataupata pale, na umezungumzia watapata labda staff stahi, wataipataje?
Kujaribu
Watalipia ama ishashughulikiwa? Honi kwenda kuegesha, kuburudika, kupimwa kama ni hali ya afya na kwenda mbele.
wote walio katika huo muungano wa Pioneer watashughulikiwa hapo hivyo. Kwa hivyo watapewa katika muungano huo, ndio ufaidi.
Kwa hivyo lazima uwe katika muungano wa Pioneer ndio faidi. Nyongesa huko katika muungano huo wa Pioneer.
Yeah. Yeah.
Na hebu labda tupatie tu taswira, manake walizungumza jana kwamba hili huenda litangazwe kama janga la maradhi ya ukimwi linavyopatiwa uzito, ajali za barabarani. Ni masaibu gani nyie kama madereva wa masafa marefu mnapitia mpaka mnaona mkombozi amekuja wa hivi vituo vya mapumziko?
Yeah. Kama mimi kivyangu, kwa niaba ya madereva wenzangu, Pioneer imekuja kutusaidia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukija ukiangalia ukitoka Mombasa ukifika Maungu, kuna mahali utaekesha, utaingia hiyo checkpoint pale, utapumzika almost 30 minutes.
Walala ama wapumzika vipi?
Unaweza refresh kuoga, kama kalunch pale utakula, lakini lunch iko kwa mfuko yako, hiyo utajilipia, but kuoga unaweza oga, kuna bafu pale, utakaa pale upumzike hiyo 30 minutes ndio utoke tena.
Utajilipia?
Ukitoka pale utakuja mpaka Masimba pale tena utapumzika hiyo 30 minutes, ukongewe hiyo makaratasi, uwekewe stamp. 30 minutes ikiisha, ushapumzika vya kutosha, unaanza tena safari yako.
Haya maeneo kabla ya kumleta Mbugua, naona kidogo ulimi unamwashawasha. Ni maeneo sawa tu na yale maeneo ya kupimwa na kuangaliwa kama alivyozungumzia checkpoint, ama haya maeneo yatakuwa tofauti na haya?
Ni kama alivyosema, kile ambacho sasa tutaongezea zaidi kusaidia hawa madereva ni kwamba sasa hata maofisa wetu watakuwa katika maeneo hayo ili kuzungumzia usalama wa barabarani na hawa madereva.
Pale pale kwenye maeneo ya kupima mizigo
Na haya ni tofauti kidogo.
yatakuwa tofauti.
Haya ni tofauti. Haya ya mizigo ni weighbridge haya. Haya ni unapita tu, ukishapimwa umeenda. Hapo hauegeshi gari hapo. Lakini hapa ni mahali driver anapumzika.
Aha.
Hakuna kupima hiyo mizigo na mambo kama hayo. Ataangaliwa labda kama ni mlevi, ataangaliwa, ataangalia hali yake ya kiafya, atazungumziwa, kwa sababu kuna pia washauri hapo ambao watazungumzia hawa madereva kwa muda huo.
Aha. Bwana Mbugua, umesikia mdahalo na jinsi anavyozungumzia Nyongesa, ni kama kwamba anafahamu haya mambo, lakini nyie kama muungano ambao Nyongesa anafaa kuwa chini yako, wewe unasema bado hujahusishwa, ulitaka maeneo haya yaundwe namna gani iwapo ungepewa nafasi?
Nataka kumuunga bwana hata ndugu yangu hapa mkono, hata sisi kama muungano wa madereva hatupingi mambo ya Pioneer kuangalia madereva kusimama, wanaangaliwa hata macho, wanaangaliwa pengine mtu anapumzika, lakini na hiyo mambo yote ninayaunga mkono na pia ninajua, lakini ni vizuri tujue Kenya tuko na makampuni ya transport ya venye iko na over that trucks and above ziko 380, lakini wale already wamejiregister na Pioneer ni 28 company. Hiyo service inalipwa na employer, unaelewa? Lakini ile kitu na pia ni njia mzuri ya kujaribu kupunguza ajali, lakini hiyo maeneo imetengenezwa na kina ndugu zangu yangu hapa ya madereva kupumzika. Na nasikia ni kama 30 minute unasimama unapumzika. Kitu ya kwanza ujue, dereva wa Kenya alinyang'anywa taniboi, hana taniboi. Dereva wa Kenya ndiye anaoperate hiyo lori peke yake, eh? Na ile kitu nataka kujua, hata kama ni 1 hour ataambiwa asimame, huyo dereva ako na time kwanza ya kuangalia gari, asunguke hiyo gari yote, aone kama kuna taya ambayo imekaa vibaya, eh? Alafu tena aende akapimwe, eh? Ikiwa ni lori ambayo imebeba ya tarubari, eh? Ako na matime ya kwenda kufukasa hiyo, kwa sababu ni yeye peke yake.
Akona time ya kwenda kukasa hizo tarubari. Eh? Kama ni tairi ni baya, akona time. Kwa hivyo ile kitu ndugu yangu NTSA wamefanya, wametengeneza hiyo nini, I mean, hizo places za kupumzika.
Ya kubadilisha gurudumu.
Ni lori imetengenezewa ipumzike, lakini sio dereva, sababu wakati dereva amefika hapo na ameendesha gari kama like 4 hours, kama angekuwa na taniboi, ni kazi ya taniboi kuchunguka hiyo gari, dereva aende aangaliwe, apimwe, alafu aende apumzike, ndio akiondoka hapo ni mtu nini?
Aha. Dereva apumzike. Amehuishwa tena, akona nguvu mpya.
Exactly, yes. Lakini ndio sababu kidogo nasema hatujafanya, I mean, sana kuzuia ajali, sababu kama tunataka kuzuia ajali ni tukae chini kabisa tuone what is happening on the ground.
Ni nini kinafanyika ambacho ungependa kifanyike?
Huyu ndugu yangu akiongea, lakini tumeongea naye pale, nimesikia kampuni yao at least ninawaangalia.
Ehe.
Ukienda katika hii barabara, na hiyo ndio ndugu yangu ningependa ajue NTSA, unaona marori inafuatana kama train, unaona sababu hawa watu wamenyimwa mafuta, wanapewa mafuta ambayo haifiki. Okay, watu wengi wanasema dereva tu wanauza mafuta. Ndugu yangu, nowadays hakuna mtu ana huwezi pata hata shota, na huyo anaweza sema huwezi shota gari ya mtu sababu wameweka gadget. Lakini hivyo pia bado hawajapewa mafuta ya kutosha. Unaona hata ukiovertake gari ni kama una overtake train. Eh? Sababu hakuna mtu anaenda zaidi ya 20 kilometers per hour. Kwa hivyo iko mambo mengi kabla ya hizo truck stop tunafaa kuangalia, sababu hata kama ni hawa pioneer, hata kama ni nani, yule mtu ambaye anafanya hiyo kazi ni huyu ndugu yangu. Maslahi ya huyu isipoangaliwa vizuri, bado hatujasema ati kuna accident tunadili nazo.
Hapo hapo tu nyuma kwa dakika 30 hazitoshi, ungetakaje saa ziongezwe, wawe na tanboy, wawe madereva wawili, maanake suluhu twataka. Ungetakaje Bwana Mbugua?
Ndugu yangu, tumeshikana East Africa Transport Union, na currently mimi ndio chairman wa East Africa, ofisi yangu ya region iko Rwanda, na ni Kenya peke yake employers wamefukuza mataniboi.
Naam.
Huoni huyo mtu anafanyishwa kazi ambaye ni zaidi kumshinda, either taniboi ama madereva wawili.
Wapatiwe tanboys.
Na hiyo ndio ningependa NTSA tushikane nao, we champion.
Ehe.
I have no, mimi siko against truck stops, hapana, lakini management ya huyo mfanyakazi
Bwana Nyongesa, hali ikoje unapotoka, watoka Mombasa peke yako hadi Kampala Uganda peke yako?
Yeah. Natoka peke yako mpaka Kampala. Kulingana na sheria ya kampuni haturuhusiwi kubeba abiria, hata mtu mmoja huruhusiwi kubeba, hatuna.
Msaidizi?
Ilikuja ikatolewa kwa sababu ilifika mahali ikasemekana taniboi ndio wanapewa gari, at least dereva apumzike, na ndio walikuwa wanasababisha ajali. So kampuni zikaamua badala ya taniboi kuangusha gari, afadhali tuangalie mambo ingine, dereva aendeshe masaa fulani, apumzike masaa fulani, labda atakuwa ajali itapungua. So hiyo ni kampuni zilifika mahali zikakaa chini, zikatoa hiyo mambo ya taniboi, tunatembea dereva.
Kwa hivyo wakati pengine tairi lako limpasuka, kuna tatizo, unafanyaje ukiwa peke yako katika barabara hiyo? Imefika usiku, labda bado uko barabarani, inakuwa namna gani?
Sasa pale ndio kuna changamoto. Pale sasa inabidi dereva, kuna pesa tunapewa inaitwa mileage, ile ya kukusaidia barabarani.
Naam.
Ukiwa umepata kama hiyo panja, itabidi unaekesha gari kando, utafute angalau mtu yule utalipa akufungulie ile mguu upeleke kwa yule mtu wa kupiga panja.
Mtengeneze ile panchari.
Yeah.
Aha.
So pale ndio kuna changamoto kiasi.
Aha. Bwana Musumba, hii changamoto nafikiri mnafaa kuwa mnaielewa kama wadhibiti wa usalama barabarani ambao unaletwa. Mmezungumza jana kwamba asilimia zaidi ya 90 ya ajali zasababishwa na dereva. Bwana Meja alizungumza hiyo katika taarifa yake. Hili swala wasemaje la kupokonywa wasaidizi madereva hawa masafa marefu?
Ni changamoto na mapendekezo yalipotoka katika sekta yenyewe, hao wamiliki wa magari haya waliposema kwamba magari yao mengi yanapata ajali, yanapatikana sehemu ambazo hazitakikani kwa sababu madereva wanaachia matanboy wao. Mapendekezo haya yalikuwa ni yao wenyewe. Kisha basi tukasema Ni sawa. Lakini unapoangalia, na ningependa kukubaliana na Bwana Mbugua na Bwana Nyongesa hapa, kweli kwamba maslahi ya dereva ni muhimu, na dereva ambaye ukiangalia aidha mawazo yake kidogo imetatizika kidogo, ako na changamoto fulani, huenda akasababisha ajali. Sio kupenda kwake, lakini kwa sababu hali ambayo ako ndani yake. Na katika sheria hii ambayo itaanza kutekelezwa hivi karibuni ya magari haya mazito uzani mzito, mojawapo vipengee ambavyo tumependekeza pale ni kwamba lazima kila kampuni ambayo imewekeza katika usafirishaji huu wa mizigo hii uhakikishe kwamba una mikakati ya kupanga safari vizuri. Una masaa 8 katika hiyo barabara, yapangie vizuri ili huyu dereva wako asitatizike zaidi. Katika hivi vituo ambavyo vitakuwa vya maegesho haya, ningependa kumkosoa tu Bwana Mbugua kwamba katika vituo hivyo havitakuwa tu kwamba dereva peke yake anayezunguka kuangalia hilo gari ama atakayeshughulikia hali ya hilo gari, lakini kutakuwepo na watu ambao watajaribu kuangalia pia hali ya gari lenyewe, maslahi ya huyu dereva na mambo kama hayo. Tunapoangalia labda hapo mbele, huenda labda tukarudia tena kupendekeza kwamba tuwe na madereva wawili katika hii eneo.
Manake kama si msaidizi tu wa kawaida almaarufu tanboy, kwa nini wasiwe madereva wawili? Na katika mamlaka yenu hamwezi kutoa hiyo kama sheria kwamba kampuni zote waandike madereva wawili, manake mna mamlaka nyie NTSA.
Ni kweli ni jambo ambalo tukipata maoni yao, kwa sababu hata tulipokuwa tunatengeneza hizo kanuni, hakuna pendekezo lolote ambalo lilihusisha kuwepo kwa madereva wawili. Wao walikubaliana na kwamba wanaweza kupanga safari zao. Unajua hao wawekezaji pia hawataki kutumia hela nyingi kulipia wafanyikazi.
Wafanyikazi. Naam.
So wanafadhalisha ni wao wenyewe wanasema hatuwezi lipia madereva wawili, labda iwe dereva mmoja, mambo kama hayo.
Kwa hivyo ni kwa maslahi yao pia.
Kwa hivyo ni mapendekezo yao wenyewe.
Bwana Mbugua, nyie ndio mlisema madereva wasiwe wawili na yule msaidizi atolewe. Akina Nyongesa wanalalamika sasa.
Ndugu yangu, mimi nimepigania hiyo mambo ya taniboy sana, na wacha nikupe history kidogo. Mimi nilianza kazi ya transport kama taniboy, nikafanya kama miaka 4, nikawa promoted to a driver, na nikaendesha hizo lori zaidi ya miaka 24. Na ndio sasa tukaanza tukashikana pamoja. Na ijapokuwa okay, I want to comment, na nataka kucomment NTSA kwa ile curriculum wame come up naye. Mimi nimeienda through, nimeiona na nimeisoma na nimeona ni nzuri. Lakini ile kitu nataka kukataana nao ni kusema ati wakati wetu accident ilikuwa nyingi sana. Ati wakati ulikuwa, mimi nilifundishwa kuendesha shule, nilienda kufanya
Mtihani.
nilienda kufanya theory. Okay? Sababu na dereva ambaye ametoka kama taniboy, unajua, na ungependa kuambia ndugu yangu, hata mimi nikiwa dereva siwezi patia taniboy gari ambaye si na 100% ya yeye ni dereva, sababu hata mimi ananibeba.
Kwamba anaweza endesha.
Kweli ama si kweli?
Mtakufa nyote kama ni kufa.
Hata mimi ananibeba. Na dereva na taniboy huwa anaanza, dereva anamwambia hebu songeza hiyo gari kama ni kama kwa weighbridge. Ikiwa empty ama enda pakia makiwa naye kwa port, songeza hiyo gari namna hiyo namna hiyo. Unaona? Sababu pia ni iko shida. Dereva atoke kwa driving school pahali alikuwa anaendesha lori, amekuwa akifundishwa na lori empty, alafu aende apewe lori iko na tani 40.
Lakini Bwana Mbugua, kwa nini huyu tanboy asikwende mwanzo chuo cha mafunzo ya udereva kabla kupatiwa fursa na huyu dereva ambaye amehitimu asongeshe?
Hapo ndio nilikuwa nataka, hapo ndio hapo nimekosa, nimepongeza NTSA ile curriculum wako naye.
Mbona aanze kusongesha gari na hana cheti mkononi? Ya kuondoa wakati wenu.
Mimi nimekuambia wakati wetu vile tulikuwa tunafanya, sababu si ulikuwa tu kama sisi tulikuwa tunaenda pahali na shule inaitwa Mushogi Driving School, eh?
Aha.
Unaenda tu unapata tu license, lakini ile curriculum wako naye ni nzuri.
Unasongesha.
Huyo dereva ambaye sasa amesomeshwa vizuri kulingana na hiyo curriculum, eh? Kwanza aende awe taniboy sasa. Hapo ndio nilikuwa ninakuja. Akianzia utaniboy wake hapo na already ameelimishwa Tena aende akatafute experience kama miaka 2 awe taniboi. Ndugu yangu, tumepigana na mambo ya ajali, unaelewa?
Kabisa. Ehe.
Akitoka tu kwa shule ile imekuwa approved na NTSA, alafu aende apewe dereva awe taniboi for only 2 years, accident
Zimekwisha. Bwana Mbugua,
sitapunguka. Alafu pia hawa NTSA waingilie employers, sababu hata maintenance ya magari pia iko na shida.
Uko na magari Bwana Mbugua wewe? Uko na magari yako?
Sheria haijaniruhusu niwe transporter.
Kwa hivyo huna magari.
Nikiwa transporter automatically nimesisi
Mwenyekiti, katibu mkuu,
kuwa kusimamia wafanyakazi, sababu nitakuwa na conflict of interest.
ukisema kwamba
Sitamwambia huyu alipe dereva vile anatakiwa kulipwa, na mimi pia nataka pia kumnyanyasa, sababu na mimi pia ni employer. Kwa hivyo sheria haijaniruhusu.
Lakini ukizungumzia kwamba pia umepigania swala la kwamba Tanboy waregeshwe, umepigania kwa nani na waajiri uko nao kila mara? Ni hao hawataki, ni NTSA hawajapitisha.
Mimi waajiri wanasema wanataka kukati cost. Nimeandika hata nimeandika appeal kwa parliament through Mheshimiwa Sonia Badi, na nikaitwa na kamati ya bunge ile ilikuwa naongozwa by that time na Maina Kamanda. Na nikaeleza tu na nikawaeleza tu, nataka kueleza kwa nini accident inapatikana imekuwa nyingi sana wakati huu.
Naam.
Lakini Maina Kamanda aliniambia atanilipia ndege niende Amerika nione hata Amerika hakuna mataniboi.
Ehe.
Sasa nikashindwa, na mimi nilimwambia vizuri, nilimwambia mheshimiwa, na mimi kuja nikubebe na gari yangu, kupe lift, tutoke hapo mpaka Mombasa, uone zile lori tutakuta zimelala kwa barabara, sababu dereva amechoka.
Ehe. Kwa sababu dereva amechoka.
Na hatuwezi linganisha Amerika na Afrika. Hizo sasa stop inatengenezwa, niliziona Italy na zimekuwa equipped, very well equipped. Unaona, pia lori za Amerika ni zile zimefanya kazi huko, zimechoka, ndio zinakuja hapa kama mtumba. Gari za Western hawana miguu ya litred, na ndugu yangu anaweza simama na mimi hapo.
Naam.
Kenya ile kichwa tu ndio inawekwa miguu mpya, hii ingine ni litred.
Aha.
Unajua, unaona vile hata Kenya wamepigana na mambo ya ku overload magari na bado inakuwa overloaded na miguu ni ya litred. Eh? Kwa hivyo hiyo road kutoka huwezi compare na Western, ndugu yangu, na kidogo tu, sababu wakati nilienda Belgium nilitembea sana kuona vile madereva anaoperate huko.
Naam.
Kule dereva ana man only horse prime mover, hata huko nyuma hajui anabeba nini, anabeba anaenda na huku nini trailer, hata anaendaga na familia zao. Hapa jaribu kwa uone kama utapita hata Voi ufike kwa ama Mlolongo.
Ama mlolongo. Ehe.
So ile safety na hawa mataniboi wamefutwa kazi, ndio wamegeuka kuwa highway robber.
Aha.
Unaona?
Aya, hapo hapo takuja kwako kidogo nipate hisia za hivi vyumba ambavyo mmetengenezewa Bwana Nyongesa. Kuna swala la maambukizi ya virusi vya ukimwi HIV kupanda sana, na nasikia kwamba mtakuwa pale pale vile vile mnapimwa hali zenu za HIV. Sijui unalikumbatia vipi swala hili la visa vya HIV kuongezeka wakati mnasafiri kutoka Mombasa mpaka Malaba, Uganda?
Nashukuru sana ndugu yangu Lofty. Hizi visa za maradhi za ukimwi zimeongezeka kusema ukweli. Juu ukiangalia sana sana dereva alikuwa anakosa nafasi ya kutangamana na familia yake. Kwa sababu tuseme for example umetoka Mombasa unaambiwa gari ilale Malaba. Familia yako iko tuseme for example kama Mlolongo. Hiyo familia hautaingia kwa nyumba kwa sababu ya ile masaa umepewa. Unaona? Hapo ndio chanzo kilikuwa mtu anajitetea anasema sipati nafasi ya kwenda kwangu, wacha angalau nichitulize na ile iko karibu. Na hiyo ndio ilikuwa inachangia sana madereva kusemekana wako na ida pia ya kwenda na watu wengi sana.
Na watu wa njiani.
Yeah.
Ehe.
So vile mi naona dereva inafaa pia tupewe kitu kama leave ama off. Saa ingine uende ukutane na familia yako, angalau hata ukitoka kule huna hamu. Ukuende tena kama wiki moja ukuje tena unaenda off yako. Mi naona hapo itakuwa inasaidia.
Sasa hivi mko na hizo offs na leaves?
Unless labda Usisitize sana, lakini si rahisi.
Kwa hivyo bado itabidi wajisaidie kule kule njiani madereva mpaka kieleweke.
Itabidi tu. Itabidi tu.
Tuchukue pumziko kidogo hapo hapo, tutarejea kuweza kuchukua maoni ya mwisho kwenye mdahalo mzima wa vyumba vya mapumziko kwa madereva wa masafa marefu, na zaidi tu ni suala zima la hali yao ilivyo wanapofanya hizi kazi katika barabara nzima kutoka Mombasa hadi Uganda na kwingineko. Usiende mbali.
This is KTN News.
Through ball and quick corner. And Mbappe! Oh, yes! In for the slam. Kenya with a one-man advantage, getting through the line. And it's Collins Injera.
France are the champions of the world.
High odds. Fast pay.
Bookmaker Company.
With an increased support on infrastructure development and ICT by the Kenyan government, the Postal Corporation of Kenya envisions an increase in government business and substantive measures in increasing the uptake of its services and the embrace of dynamic growth in technology and the establishment of a national payment gateway for all public services.
Think wealthy, stay wealthy, and get wealthy. We'll be your partners in bringing you some of the best run business as we help you to stay ahead of the pack. We will also show you small business run by entrepreneurs, providing real solutions to real problems run by brilliant entrepreneurs. Business Today, weekdays 3 to 4 p.m. on KTN News.
You write the headline, he'll tell the story.
It's heavy metal easily in the end.
Lukaku! It's Eden Hazard! He scored for Arsenal! Splendid accuracy!
Back to Curry, three-pointer, puts it in, and a foul!
Over 3 people dead.
I'm moving there. Why would you want me to keep quiet, sir?
Katika uwanja wa habari, tunapanua mbawa zetu na kufika kusikofikika ili kutafuta chimbuko la matukio kwa ratili ya hoja.
Jambo Kenya!
Tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Machakos.
Hagadera, one of the busiest trading centers.
Uhusiano wa jina na haki.
Kinachoendelea kwa sasa si operesheni ya kiusalama bali kutafuta watu mahususi.
Tunakufahamisha ya fedha na sokoni. Vifua vyetu vina ujasiri, tunatamba kuliko na vikwazo.
You are live on KTN News.
Yes.
And this is an what have I done?
Madhumuni yetu ni kufichua yaliyo mvunguni. Na si hayo tu, utapata raha katika makala yanayovutia akili na fikra. Tuna fursa katika majukwaa makuu hadi majumuiko kwingineko. Na cha muhimu ni kuwa tuna funguo za uwajibikaji. Tumo pia katika michezo na wachezaji na dunda dunda viwanjani.
Na ndio taswira ilivyo hapa KPL, huku wakitafuta mdhamini.
Hakikisha umekaa ange ili usipitwe na mizunguko viwanjani. Jukumu letu tukiwa kituo kinachoongoza.
Tutaendelea kukuletea taarifa uliko na kukujuza chochote unachostahiki.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na mdahalo wetu wa usalama barabarani, haswa masaibu na maslahi ya madereva wa masafa marefu. Kuna vyumba 8 ambavyo vitajengwa kwa mapumziko kwao. Ndani watakuwa wanakula, wanakunywa, wanapimwa na hata kuangaliwa hali yao ya virusi vya HIV. Kabla kwenda pumzikoni, alikuwa amezungumzia masuala mengi sana na ukasema wataka kumjibu haswa hili swala la kutopewa nafasi ya kupumzika.
Okay, asante sana ndugu yangu. Hiyo ya kutoenda lifu na kutopatana na familia yao, yeye ndiye amejinyima, sio tajiri.
Kwa nini?
Hakuna tajiri atakuja. Unajua sisi tumekuwa registered na serikali kama trade union ya kutetea dereva. Hii kazi yetu ni kutetea, hiyo ndio kazi yetu. Na wale wafanyakazi wa transport, wale wako kwa union, lazima mtu apate leave after every mwaka moja. Bibi yake, hata bibi yako akipewa mtoto unafaa kwenda 14 days, kitu inaitwa paternity leave. Lakini ni kwa vile unajua hawa ndugu zangu wako na shida sana, sababu ya vile wanafinyiliwa na tajiri.
Gani?
Na kama sasa huyu akisema ataingia union leo, ndugu yangu, kesho nitakupigia simu nikwambia amefutwa kazi.
Kwa hivyo
Na hiyo ndio ile ningeomba ndugu yangu hapa, ikiwa wanataka tushikane na hawa NTSA, na mimi nakwambia niko na siri ya kumaliza accident barabara hii.
Kwa hivyo unasema hao wenyewe ndio wanajitakia, hawajui maslahi yao.
Yeah. Sababu akiingia kwa union ni kazi yetu sasa kuhakikisha yeye ameenda leave after. Ni kazi yetu kuhakikisha hata akifanya kazi siku 7 bila kupewa off, sababu hata yeye ni binadamu, ana familia.
Ah, safi. Aha. Mtamtetea.
Yes.
Safi.
Ukiniruhusu nitataja like uone kama hii watu ya ERC hawa Energy Regulatory, sijui Regulatory Commission.
Authority. Commission nam.
Eh? Kama sasa wamekuja na masheria bila kuconsult hata sisi, wanasema ati dereva sijui kama na ningependa hata ndugu yangu asikie kutoka hapa ndio asaidie mimi kufuatilia. Wanasema okay, wanasema madereva wanawaibia mafuta, eh? Na ukiangalia wakati diesel lita moja ilikuwa inatoka shilingi 8, bado huyo transporter alikuwa analipwa 50 cents pa lita. Saa hii diesel inaelekea kuwa 120, bado analipwa 50 cents per lita. Wameregulate mabei ya mafuta, lakini hakuna regulation ya bei ya mfanyakazi ama yule anabeba hiyo mafuta.
Ya faida.
Unaona, wamekuja na nini sheria zingine ya kwamba kama umebeba mafuta ya Keno, huwezi simama pahali pengine mpaka uende ukasimame kwa Keno.
Aya, shikilia hapo hapo, nitakuja kuchukua maoni yako ya mwisho Bwana Mbugua.
Yeah.
Tukimalizia kabisa Msumba, labda swala zima hili la hivi vyumba, na tumeona pia pale jana mkisema iwapo dereva atapatikana akiwa mlevi mara tatu mtampokonya leseni, na vile vile tayari hii leseni mpya ya kisasa, ukipenda leseni dijitali, kuanza kutumika ili kuweza kuwadhibiti. Tumalize na hilo tu, itafanya kazi namna gani kuweza kupunguza hizi ajali barabarani?
Na katika hivi vituo vya maegesho tutakuwa na kipindi cha kupima hawa madereva. Upande wa ulevi, dereva akipatikana mlevi, basi kampuni itashauriwa itafute dereva mwingine ili aendelee na hiyo safari. Pili, ningesema kwamba kwa upande wa hizi leseni mpya ambazo dijitali, zile ambazo tumeibua hivi sasa, hizi leseni ndani yake kutakuwa na ile tunahitaji kwa Kiswahili ile point function, kwamba kutakuwa na sehemu ambayo itakuwa inaingiza pointi zako. Ikiwa unatenda kosa lolote, basi unaondolewa
Aha. Unapata pointi zinaingia.
tunaotoa
So zitawekwa mwanzo zikiwa nyingi.
zikiwa nyingi, sasa tunaanza kupungua karibu 14.
Zitakuwa ngapi? 14. Alafu unavyofanya makosa pointi zapungua.
Zinapungua. So zikipungua mpaka ziishe, sasa wewe Tutakuomba tena urudi tena ufanye kufanya tena training nyingine tena, na utaondolewa kwa takriban miezi 6 barabarani, hautaendesha tena.
Naam.
Na hizo pointi unakuta kwamba zinapoondolewa zitakuwa zinajirejista kule katika system yetu ambayo tumetumia kupatia hiyo leseni.
Aha. Naam. Aha.
Na pia hiyo system inatusaidia pia kupata ni madereva gani ambao wanafanya makosa zaidi. Madereva ambao watakuwa na makosa ya ulevi zaidi, tumesema kwamba tuna profile hawa madereva. Na hiyo historia ya huyo dereva itatolewa kwa kampuni nyingi. Ikiwa unataka kuajiri dereva, basi angalia historia ya huyu bwana. Ni mtu ambaye kawaida yake ni mlevi au namna gani, hasa wale walevi.
Naam.
Tutapatia historia hiyo kwa.
Naam, shukran sana mtazamaji, ulikuwa ni mdahalo wa kuangalia maslahi ya wafanyikazi haswa madereva wa masafa marefu, na muda wa mdahalo wangu umenipa kisogo. Shukran sana Nicholas Mbugua kwa kuweza kufika, katibu mkuu wa muungano wa madereva wa masafa marefu Long Distance Drivers Union. Alafu kulikuwa na Emmanuel Nyongesa ambaye ni dereva wa masafa marefu pamoja na Samuel Musumba ambaye ni afisa wa NTSA. Shukran sana kwa kufika katika studio zetu za KTN News na Leo Mashinani. Na mtazamaji, tukirejelea taarifa yetu kuhusu utata unaozingira sherehe ya Eid ul Adha, kwa mara nyingine tena kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale ametoa wito kwa kadhi mkuu kutowagawanya Waislamu humu nchini, haswa katika siku hii ambayo wanafaa kuadhimisha sherehe za Eid ul Adha.
Qadi should tell us which is his Mount Arafah. The only Mount Arafah is the one outside the holy city of Mecca. So we are telling the Chief Qadi, you are out of order and you cannot divide the Muslim Ummah in Kenya. We will not allow you to do that. Under the Constitution, Article 170, the Qadi Court has three functions: marriage, divorce, and inheritance. He has no business guiding the Muslims on the day they should perform the Eid al-Adha or Eid al-Fitr. And we are going to write to the Judicial Service Commission, where we have even a Muslim member, Judge Warsame. We will write to the Judicial Service Commission that employs the Chief Qadi. And he should take me very seriously, because this time we will deal with him. We will not allow, as a senior Muslim politician, we will not allow the Chief Qadi to divide the Muslim community and Ummah along ethnic and regional basis. He should keep himself to his three core functions of marriage, divorce, and inheritance as given in the Constitution. And I call upon all the Muslims, the National Muslim Forums, the Supreme Council of Kenya Muslims, Jamiat Ulama, all the imams, to rise to the occasion and tell the Chief Qadi he is out of order.
Na wamiliki wa majengo yaliyoko katika mikondo ya maji katika kaunti ya Isiolo wamepewa ilani na kutakiwa kuyabomoa majengo hayo kabla ya mpango wa sasa unaoendelea katika kaunti ya Nairobi kuafikia. Akizungumza katika mkutano wa baraza katika eneo la Mwangaza wakati alipokuwa akifungua awamu ya pili ya mradi wa maji katika eneo hilo, waziri wa maji na usafi katika kaunti ya Isiolo Simon Chelugui ameonya kuwa serikali haitafumbia jicho swala zima la uharibifu wa mazingira ukifanyika. Mark Namaswa anatupasha zaidi.
Tumeona maji mengi mwezi wa pili wakati ilinyesha, na tumepoteza watu. Kuna kaunti moja Lower Eastern tulipoteza watu 18. Maji inatokezea usiku na watu wanaishi kwa barabara ya maji.
Mtazamo wake ni kuwa kinaya cha ujenzi wa aina hii ni kuwa wamiliki huwekeza hela nyingi kwa maeneo ya mito, wakihatarisha maisha na kujitia hasara za ubomozi.
Uko na 1 billion, kwa nini usinunue plot pale ya milioni 200? Hakuna vita na mtu, na utumie milioni 800 ujenge ghorofa 10, upunguze hiyo mbili ulikuwa unataka kujenga kwa barabara ya maji, na ukae salama.
Aidha, kamishna wa kaunti ameonya kuwa watakaobomolewa watalazimika kugharamia ubomozi huo mbali na hasara watakayopata.
Ukiona mwenzio ananyolewa ufanye nini? Yako maji.
Wenzetu wameanza kunyolewa huko Nairobi. Itasambazwa, itakuja mashinani.
Jiji la Nairobi limepigwa na msimu wa ubomozi, mseto wa idara za serikali ukisaka kurejesha hadhi ya jiji na mazingira, huku waliokiuka sheria na kujenga pasiporuhusiwa wakijipata matatani. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, asante sana Mark Namaswa. Maswali bado yanaulizwa kuhusiana na kisa cha hapo jana ambapo watu kadhaa walijeruhiwa kwa kupigwa risasi katika mazishi ya dereva wa mbunge wa Likuyani Enoch Kibunguchy. Sasa hivi wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Kakamega wanazungumzia tukio hilo ambapo waziri wa michezo katika eneo hilo la Kakamega Robert Mahanu amejeruhiwa vibaya.
Leaders he is trying to incriminate are not his political equals. Should this unethical behavior continue, we will be forced to mobilize citizens in demonstration against him. Finally, we like to send our sympathy to all those who are injured during the fracas and wish them a quick recovery. Thank you. That's a press statement from Kakamega County Assembly MCA, read by the Majority Leader, Joel Ongoro.
When you say it is an eye for an eye, do you think that also you have done something wrong against him, so he's trying to pay back?
According to his statement, he was saying these are political enemies. Political enemies means people maybe you are rivaling politically. Yeah. And having attacked a cabinet secretary from a different political party, then that's what he meant. He was targeting people from different political affiliation.
Do you think he feels that maybe the people he's against played a role in the killing of his driver?
You know, Kibunguchy is a sitting MP. If he suspects anyone to have been behind the killings, he knows where to go. He has to report the matter to the police and be investigated, not to go back to people and incite them against other leaders.
You did mention that he's trying to drag some leaders into this plot or allegation that he's being targeted by his opponents. And you said some of these leaders are not his equals. Whom did you have in mind?
You know, the person who was attacked, this is just a CEC. And you know, he arrived at the scene when Kibunguchy was addressing. And then the crowd was charged due to what he was trying to say. Some of the people who killed our person are just within us. And they are our rival. That's what maybe triggered to people to do what they did.
So he's squarely blaming for the violence, for the incitement.
He was in a position, even if he didn't, but he was in a position to stop. He didn't.
I spoke to him today and he thinks that Mr. Mahanu, the CC, could have come with people who ignited the trouble at the barrier. Because I asked him to leave, he insisted he was going to stay. So he's questioning what was the mission.
It is Mr. Kibunguchy who called Mahanu in the morning. And yes, and invited him to the funeral.
He invited him.
And you saw when Mahanu was being taken away, he was alone. There was nobody beside him. In fact, he was rescued by the police. Assuming he had carried goons, he could have seen them also fighting the other group.
Any idea who would have used the guns to shoot at?
We can't speculate because the matter is under investigation. Let the police investigate, and I think they will get to the bottom of this matter.
Finally, when can we expect the demonstration against him? Are you asking him to apologize? Are you asking him to...
We want him to apologize because This funeral was organized by ODM party. The party leader was there. The members of County Assembly, Kibunguchy himself being the MP was there, and they were in a position.
Na mtazamaji, hayo ni matukio ya matokeo ya hapo jana baada ya vurugu kuzuka katika mazishi ya dereva wa Enoch Kibunguchy. Hawa ni wawakilishi wadi kutoka Kakamega wakitoa hisia zao kwa nini vurugu kama hizi zishuhudiwe. Je, kuna miingiliano ya kisiasa? Tutakuwa tunafuatilia zaidi taarifa hiyo. Lakini kwingineko ni kwamba kongamano la sayansi kwa wafanyikazi wa sekta ya afya linaendelea katika chuo cha mafunzo ya wafanyikazi wa Tom Mboya ama cha Tom Mboya mjini Kisumu. Kongamano hilo litawashirikisha mawaziri wa afya kutoka kaunti zote nchini. Ernest Nadome, katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa sekta za umeme, alizungumza katika sherehe hizo wakati wa ufunguzi wa kongamano hilo.
And we've tried to engage the government on a number of times. We've had a series of meetings, even to the level of the head of state, is we have serious shortage of staff at the Ministry of Labor. That is another major issue that we are battling with. And you'll agree with me, the CSCs, where you have labor officers in charge of almost 5-6 counties. So when these strikes, when there is this uproar, really, it becomes difficult even for the county government to really to handle such kind of strikes, because we don't have labor officers on the ground who can even advise, who can guide you on how to handle such issues. I do agree fully.